Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mpenzi mtazamaji, kesho ni siku ya Eid. Tusisahau kutoa zakatul fitri kabla ya kusaliwa kwa salatu al-Eid, kwani zakatul fitri ni lazima. Abdullah ibn Umar anasema farada Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama zakat al-fitri, amefaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zakat al-fitri. Kipi kitolewe? Ni jumla ya nafaka zote, sa'an min tamrin, pishi moja ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya ngano. Katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri anasema sa'an min ta'amin, pishi moja ya chakula, au sa'an min tamrin, au pishi moja ya tende, au sa'an min zabibin, au pishi moja ya zabibu, au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya ngano. Mpenzi mtazamaji, kipindi chake cha kutolewa, wa amara an tuadda qabla khuruji nnasi ila salah, Mtume ameamrisha zakatul fitri itolewe kabla ya watu kwenda kusali sala ya Idi yakiwa njani. Mpenzi mtazamaji, atakayetoa kabla ya sala ya Idi fahiya zakatun maqbula, ni zaka yenye kukubalika, na atakayetoa baada ya sala ya Idi fahiya sadaqatun min as-sadaqati, ni sadaka tu miongoni mwa sadaka. Zakatul fitri ni lazima kutolewa na watu sita: mtumwa, asiye mtumwa, mwanaume, mwanamke, mtoto mdogo, mtu mzima miongoni mwa Waislamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma wa ardahuma. Nini hikma ya kutolewa kwa zakatul fitri? Katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tuhratan lisaimi min allaghwi warrafathi wa tu'matan lilmasakin. Hikma yake kuu ni mbili, ni kutakasa funga ya mfungaji kutokana na upuuzi mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo havikuwa na maana, lakini pia ni chakula kwa ajili ya maskini mbalimbali. Zakatul fitri ni muhimu sana, na kiwango chake ni pishi, na pishi moja ni sawa na kilo 2.5. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.